Habari za saizi?
Habari za sasa hivi ni njema kabisa. Habari za kwako?
Nashukuru Mungu. Unaitwa nani na wewe ni nani katika maeneo haya ya Medical Missionary?
Kwa majina ninaitwa Rafaeli Baraka Wanguso na mimi ni mwenyekiti msaidizi tawi la TUCASA Mo.
Okay, nafurahi sana kukutana na wewe mwenyekiti.
Amina.
Ni nini hasa ambacho kinaendelea na mnakifanyeje?
Hapa tupo tunaendelea na Medical Missionary na hii ni moja ya huduma yetu na TUCASA kwa jamii yetu, ukizingatia kwamba kanda yetu hii tulikuwa tuna juma la PCM ambalo limeanza toka Ijumaa iliyopita. Kwa siku ya Ijumaa kila tawi lilikuwa katika chuo chake kiliendesha programu yake, na siku ya jana tulikuwa tuna programu pale kanisani, na siku ya leo tunaendesha hii programu hapa kwa jamii yetu. Kwa hiyo ni programu ambayo tumekuja nayo wanaTUCASA kwa ajili ya jamii inayotuzunguka.
Umezungumzia kuhusu PCM. Kuna mtazamaji hapa haelewi PCM ni kitu gani.
PCM ni idara ambayo tunayo kanisani, na hii idara inahusu vile vyuo vyote ambavyo si vyuo vya kanisa. Ninaposema si vyuo vya kanisa, inamaanisha vile vyuo ambavyo ni vyuo vya umma, vyuo ambavyo havimilikiwi na kanisa. Kwa hiyo katika vile vyuo wapo ndugu zetu ambao ni Waadventista Sabato. Kwa hiyo hii idara inahusika na hivi vyuo vya public, kwamba wale vijana ambao ni wa Sabato, basi tunafanya jambo fulani au tunajiandaa au kikubwa sana tunatambulisha kanisa katika hivi vyuo ambavyo ni vyuo vya umma.
Nashukuru sana kwa idara ya PCM. Una ushauri gani kwa idara zingine kama vijana na watoto kuhusiana na kufanya mambo kama haya?
Kikubwa tunachokifanya hapa tunashikilia utume wetu, tunafanya utume wetu, na ni jambo ambalo Yesu Kristo mwenyewe wakati anaondoka alituachia. Kwa hiyo ninachoweza kuwashauri idara nyingine kama vijana, pale wanapoweza basi nao pia wanaweza wakaandaa program kama hizi au nyingine zinazoweza kufanana na hizi au ambazo ni tofauti na hizi, lakini kikubwa ndani yake ziweze kueneza utume wetu.
Nashukuru sana mwenyekiti kwa muda wako.
Nashukuru sana.
Barikiwa na kuwa na kazi njema.
Amina.